Mambo vipi mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mdau wetu bora. Leo ni waombe samahani, niombe radhi, niwatake radhi kidogo kwa sababu na mafua kidogo hivyo sauti yangu haitoki vyema sana, lakini naomba uenjoy exclusive interview. Niko na mwanadada mrembo sana hapa, nataka umsikilize mwanzo mwisho. Mambo vipi?
Poa, niko poa sijui.
Uko poa? Mimi niko poa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wit au Wit Cute.
Wit Cute. Kwa nini cute?
Kwa sababu mimi ni mzuri.
Ah, wewe ni mzuri kwa kweli, na mimi naona una tattoo hapo ndani. Hiyo una tattoo ngapi kwanza kwenye mwili wako?
Na tattoo mbili.
Mbili. Moja
Moja mkononi, nyingine kifuani.
ya kifuani ni
Jina langu mwenyewe.
na kwenye mkono naona ni nyota.
Hii nyota.
Hii tattoo umechora mwaka gani?
2023.
2023. Hivi kipindi hicho ukiwa na umri wa miaka?
Kumi na ngapi ilikuwa? 19.
Miaka 19. Idea ya kuchora tattoo ilikuja kujaje?
Hii ni kwa na birthday, mshikaji wangu alinipa yani kama zawadi yangu ya kuniwish kwenye birthday.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni birthday wish. Na mshikaji wako alikuwa ni boyfriend, alikuwa ni mshikaji kivipi yani fafanua?
Kwa mshikaji sana mwanangu sana, afu mshikaji sana, yani rafiki rafiki ile sana.
Ukisema rafiki sana ina maana alikuwa amevuka kiwango cha urafiki, alikuwa ni boyfriend au sio? Twende tu short, alikuwa ni boyfriend.
So boyfriend, yani alikuwa kama boyfriend, so boyfriend, yani sisi wenyewe tulikuwa tuelewani kama tuko tuna mahusiano au hatuna. Lakini alikuwa ni rafiki.
Kwa hiyo boyfriend akakuzawadia tattoo kwenye siku ya birthday yako. Ilikuwa kwaje mpaka yani akwambie yani alikwambiaje sina chochote nitakuzawadia tattoo au ilikuwaje?
Ananiambia hivi, maana yeye ni mchora tattoo, akaniambia vipi unapenda tattoo? Nikamwambia naogopa ila napenda. Akaniambia haiumi, kama unataka basi njoo nikuchore kwenye siku ya birthday yako.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nimeenda birthday yangu mimi ni kesho, nikawa nimeenda kama leo nikachora. Kwa hiyo siku ya birthday yangu nikazibuka na tattoo.
Okay. Kuna ugumu gani kwenye kudate na mchora tattoo?
Kudate na mchora tattoo kwanza inataka moyo. Sababu yani wanaona vitu vingi. Vingi, unajua tattoo unakuja mwanamke hapa anakuambia nichore sehemu fulani, sehemu yani hiyo ndani huku unavua nguo nini. Kwa hiyo kama mwanaume tamaa anapita humo humo. Yaani mchora tattoo yoyote kina kuchora tattoo lazima aanze kuleta ile kutaka. Anakutongoza. Kwa hiyo ukiwa mwepesi anakukula humo humo.
Okay. Baada ya kuchora tattoo, situation ya familia ilikuwaje? Ilikuwa tu kawaida au kuna namna tattoo ilikuletea pia heka heka nyumbani?
Tattoo iliniletea heka heka nyumbani, walinisema sana, wakaanza sasa hivi unajua maana kuchora tattoo. Kuchora tattoo unaonekana wewe ni mtoto uliokengeuka, una mambo mengi. Yaani inaonekana wewe una tabia mbaya, hiyo tattoo inaleta sifa mbaya. Sasa ndo nishachora nafanyaje kufuta, sina hela ya kufuta. Kwa hiyo basi, lakini sikujutia sana. Kwa sababu ni jina langu, sijajutia.
Okay. Na kati ya baba na mama nani ambaye alikuwa ana doubt sana?
Mi mama sina, mamangu amefariki. Ila asante.
Pole sana.
Ila babangu yani hapendi, yani sema tu basi mimi mwenyewe nichukulia maamuzi. Akisema kama umeamua hivyo sawa, ila yeye mwenyewe hapendi.
Okay. Kwa mara ya kwanza unapenda ulikuwa na miaka mingapi?
Yaani napenda kuingia kwenye mahusiano. Form 3.
Miaka mingapi hapo?
Nilikuwa na miaka 17 sijui.
Na ilikuwa kwaje ukajikuta umeanza kuwa na moyo wa kupenda?
Si unajua hizi kusimuliana shuleni, unakuta mnasimuliana, mimi sijui nini na nini. Sijui mpenzi wangu amenipa 1000, unakuta mtu labda anakula amenunua sijui nini, kuona wewe unasema mbona mimi nijaribu kuingia. Yaani stories za kusimuliana, si unajua zile kusimuliana, unasema kweli nijaribu. Ndio ilivyokuwa kwangu mimi. Kwa hiyo nikawa nimejaribu, katika kujaribu kakuta kweli nimezama.
Na penzi lako la kwanza lilikuwaje?
Mwenyewe hata nilikuwa hata sielewi. Kwani nilikuwa na akili za kitoto. Yaani nilikuwa bado akili hazijakua. Kwa hiyo sijajua kama alikuwa ananichezea. Mimi ila nilikuwa nampenda serious, yani serious kabisa.
Yes. Mpaka sasa tangu umeingia kwenye penzi lako la kwanza hadi leo hii tunavyozungumza, umepita na wanaume wangapi?
Sikumbuki. Kwani wewe unakumbuka?
Yeah.
Wewe unakumbuka?
Kwa hiyo hukumbuki idadi ya wanaume ambao umewahi?
Mimi sikumbuki.
Ukumbuki. Kweli?
Kweli?
Na hata ukikaa ukifikiria fikiria ukikumbusha Vuta kumbukumbu, unaweza kukumbuka au idadi huikumbuki kabisa?
Kwa mkoani nakumbuka. Ila baada ya kuja huku da sikumbuki.
Kwa mkoani unakumbuka, lakini kwa Dar es Salaam hukumbuki.
Sikumbuki kabisa. Au unakumbuka?
Okay, lakini maisha yako ya mkoani na maisha ya Dar es Salaam ni maisha gani ambayo unaona kabisa kwamba kwa kweli hapa nimejipata?
Maisha ya mkoani na da. Da.
Maisha ya Dar ni mazuri.
Mazuri.
Okay. Wanaume wa Dar na wanaume wa mkoani unahisi wana tofauti gani?
Wanaume wa mkoani wapambanaji, hata kama wana mambo mengi ni wachache sana. Ila wanaume wa Dar es Salaam kwanza wanapenda bata. Wanapenda maslay queen, wanapenda wanawake wanaovaa vizuri, kope nini, hawapendi wanawake wachafu wachafu. Alafu wanapenda wanawake maarufu mastaa. Yaani ndo shida ya wanaume wa huku wa Dar.
Kwani wao hawakupendi?
Mimi? Mimi sina nyota ya kunguni. Yaani mimi naweza nikapata mahusiano. Sijui yani, sijui kuna mtu ananiloga. Sidumu na hayo mahusiano. Wiki wiki, sijui wivu, sijui ndo kisilani, sijui ndo mbaya sana, sijui.
Yeah.
Sijaipata mahusiano yakanyoka. Yaani mimi naweza nikawa nimenyoka lakini mwanaume hajanyoka.
Kwa hiyo ni vigumu sana wewe kukaa kwenye mahusiano.
Hamna, nakaa kwenye mahusiano ila napataga yani sijai changamoto, sijaipata mwanaume yani akanyoka na mimi.
Changamoto.
Nakutaga wanaume na mambo mengi.
Kwani kunyoka unakotaka wewe ni kunyoka gani?
Yaani kunyoka nakotaka mimi? Nataka mwanaume anipende, anijali, anikee, anipe muda wake. Hivyo tu yani, alafu asione aibu kutembea na mimi.
Sawa sawa.
Sio ile unatembea na boy wako anakutanguliza mbele au anakuacha nyuma. Hivyo ndo sitaki.
Hapo kwenye kukukea, caring ambazo wewe unahitaji sana ni caring zipi?
Awe romantic.
Awe romantic. Kwenye swala la gharama je? Isije kuwa naona gharama nyingi sana inawafanya watu wanakata tamaa.
Gharama wapi mwenyewe si unaniona. Mwenyewe nimetoka Mbeya huko, gharama za wapi? Mimi sina hata gharama ila tu vile vidogo vidogo si unajua kama labda kusuka nini, sina gharama kubwa labda huko mbele lakini gharama zenye ndogo tu.
Kwa sasa uko single, maana naona hujasuka.
Niko single.
Uko single kabisa.
Kabisa.
Una mwanaume.
Sina.
Na utamani kuwa na mwanaume au unatamani lakini bado hujampata?
Natamani ila naogopa kuna vibuti.
Maana yake nini?
Vibuti yani unaachwa wewe mwenyewe bila taarifa. Yaani wewe mwenyewe hujui kama umeachwa.
Watu watajiuliza hapa inakuwaje binti mrembo kama huyu, yani aseme anaachwa bila taarifa, yani kiaje kiaje?
Sasa hivi kuna kulogana, hata marafiki sasa hivi wanaloga, kuna kulogana, unakuta marafiki zako wenyewe wanakuloga.
Kwa hiyo ushapokonywaga boyfriend na rafiki yako?
Sana tu, sio kidogo. Yaani mimi nina ile nikipata mwanaume napenda kujishow off, yani kwamba mwanaume wangu ni huyu, marafiki zangu wamuone nini.
Yeah.
Alafu sasa mimi sinaga siri. Utakuta nasimulia, mpenzi wangu leo kanipa hela nikasuke nini na nini. Kuna marafiki wengine hawapendi maendeleo yako, kwa hiyo unakuta wanakuzunguka.
Okay.
Wewe unakuta unampa namba, amsalimie shemeji yako, shemeji, shemeji anakuzunguka.
Okay. Kuna ex wako ambaye ndo kila ukikaa unamfikiriaga sana, yani unatamani kurudiana naye lakini labda huna njia?
Huyo Kevo jamani. Hey. Yaani katika maex zangu wote, yule namisi, namkumbuka na bado nampenda. Hata sasa hivi yani nipo tayari kurudiana naye.
Anaitwa Kevo.
Kevo.
Yuko hapa Dar?
Hapana, iko mkoa.
Ni wa mkoani. Anajua kama bado unampenda sana?
Anajua, ila sasa hivi ameshaoa tayari.
Ni alishaoa. Siku ameoa ilikuwaje? Ilikuwa kuwaje na uliposikia kwamba Kevo kachukua jiko, wewe hali ilikuwaje kwa upande wako?
Niliumia, ikabidi niende kwenye TikTok yake nika like ile mtu aone kama nimeumia na nimeona. Basi akawa ni follow mimi, yani sio nampenda, nikashindwa yani kunini kumkaushia, nikamfollow back. Kwa sasa hivi naishia tu kumuona tu hivi. Lakini nampenda mpaka leo, yani Mungu ampe maisha marefu niendelee kumuona japo sio wa kwangu tena. Mimi najua mimi ndo nilizingua yani.
Ndio. Wewe ndio ulizingua kumbe.
Mimi ndo nilizingua.
Sasa ilikuwaje na ukazingua?
Mimi yani sina wivu, kisilani, yani kitu tu kidogo na nuna nuna wivu. Kwa hiyo nika test mitambo kambana tuachane. Afu mambo akaniacha kweli.
Du.
Wewe ulikuwa una test?
Nilikuwa na test, mimi nilikuwa nafanya nini ile kumjaribu. Si ile yani kumuonyesha kwamba mimi mwenyewe naweza kukuvimbia yeye.
Yes, yeah.
Sasa nikavimba, afu bwana akaniacha kweli.
Kwa hiyo kuna wewe time ulikuwa unajikuta brand yani. Ngoja nivimbe.
Unajikuta brand, ngoja nimuonyeshe kwamba na mimi mwenyewe brand.
Yes. Sasa umesema ameoa lakini bado unasema unampenda, na maana uko tayari kuwa mke wa pili.
Niko tayari.
Kweli?
Kweli niko tayari, yani nipo tayari hata sasa hivi akisema bana mimi nataka nikuoe. Nipo tayari na narudi mkoani.
Utarudi mkoa gani huko huko kwenu?
Mkoani? Yeye kwa sasa hivi yuko Mbeya, ila kwao kabisa Njombe, kuna sehemu panaitwa Njombe Mlevela.
Watu watajiuliza hapa, kwani huyu binti alipewa nini na huyo ex wake? Yani mpaka anakuwa anasema hivyo, kwa sababu kauli ya mjini hapa akina dada ni kwamba ex harudiwi.
Naipindua hiyo kauli, ex anarudiwa vizuri. Labda hao ex zao walikuwa yani magubegube. Ila ex wangu mimi
Anarudiwa.
anarudiwa.
Fresh.
Kwanza ex wangu mimi anakea, anajali, yuko romantic. Alafu yani nachompenda yule kaka, akikukosea nimepesa sana kuomba msamaha. Yaani anakuambia kabisa baby hapa nimekosea, naomba. Yaani akikosea yeye, yani sio kama wale wanaume ambao wakikosea anataka kuvimba. Kuonyesha kwamba mimi mwanaume sijishushi. Yeye anaomba msamaha, bwana nimekosea.
Yes.
Japo amenipiga matukio
Amekupiga matukio pia.
sana. Yaani naona kabisa leo alikuwa na mwanamke, amechukua chumba yuko loji. Naona kabisa yani mimi nilivyoondoka kuna mwanamke mwingine alikuwepo na message kabisa naona. Lakini yani unajua ile naona kabisa mwanaume wako anakucheat. Lakini unajifanya kama uoni, ili mradi tu maisha yaendelee, mahusiano yenu yani yaendelee.
Kama uoni maisha yaendelee. Yes.
Hiyo yani inatokea kwa sisi yani wanawake. Hata kama kwa wanaume sijui, yani kwa mtu ambaye labda wewe ndio umebezi sana, unampenda sana mtu. Yani hiyo inatokea sana kwamba yani hutaki mgombane, kwa hiyo unaepusha tu. Sasa kuna hiyo kubwa kuliko hiyo yani ilinikuta yani mimi nikawa nimesafiri. So nilivyosafiri nimerudi, yani alinipeleka kwao. Si unajua ile mkikakaa sana nasema ngoja nikakupeleke kwa mamangu kamsalimie. Nimeenda kwa mamake kumbe kavusha dem tena.
Yes.
Kavusha dem ile kurudi nakuta mimi sishikagi simu ya mwanaume, si kilanga gani kikaniingia siku ile nikashika. Nikakuta huyo mwanamke ananiambia kwamba ana mimba. Da!
Ana mimba?
Ana mimba yake. Afu kiangalia mimi hapo sijamzalia bado. Sina hata mimba.
Okay.
Afu yani nakuta zile message mwanaume anasema da, asante sana nilikuwa natamani sana mtoto. Basi kai imeniuma. Sijui pepo likaniingia, nikachukua vidonge, bugia vyote kunywa.
Kwa hiyo ulitaka kujiua kisa mwanaume?
Yaani kwa najiua kabisa, bahati nzuri sijui akawahi maziwa, mimi kuja kuzinduka hivi. Nimekunywa maziwa, sijui nimetapika.
Ndio geto kwake hapo.
Kwake. Nitaka kujiua kwake, nimekunywa vidonge kabisa, yani sielewi alikuwa yeye, mimi na yeye tunagombana.
Ndio. Ndio.
Katika kugombana, mimi nikakimbia sebuleni nikachukua vidonge nikanywa. Anarudi anakuta mimi nimekunywa vidonge nipo chini, ndo kumpigia mdogo wake simu alete maziwa.
Ah, kweli ulikuwa umependa kweli.
Nilikuwa nimependa.
Hivi ushawahi kupenda tena kama hivyo au hujawahi kupenda mwanaume yoyote kama Kevo?
Hapana, Kevo ndo mwanaume wangu wa mwisho. Yaani huyo sijawahi kupenda mwanaume tena tofauti na huyo. Yaani kama wengine hao wapo, lakini hawezi akafikia nafasi ya Kevo.
Okay. Kwa sasa una wanaume wangapi ambao upo nao kwenye mahusiano?
Kwa sasa sina mahusiano.
Una mahusiano.
Nina wanaume tu hawa labda wa kusogeza siku mbele, ila sijaona mwanaume mwenye future kwa sasa.
Ukisema kusogeza siku mbele unamaanisha nini?
Si wanaume labda anakusave vitu vidogo vidogo, labda nini nywele au labda nini la kula nini hivyo.
Ona una msevu.
Anamsave nini?
Sasa wewe si unajua kati ya mwanaume na mwanamke mnaseviana kitu gani?
Sawa, nakuwa nimemuonea tu huruma. Yaani unajua wanawake tuna ile huruma, umekula sana za mwanaume unasema ngoja ni mbless, lakini unakuta una mapenzi naye.
Lakini kiukweli ushakula nauli sana za
Nauli. Hiyo kila mwanamke anakula.
Okay.
Yaani kulaje yani?
Kula nauli tu.
Yaani kusema yani nakuja afu sije. Kwa mwanaume nisiyempenda sije. Ila kama mimi nimemuelewa naenda. Kwa nini ile nauli wakati mwenyewe nimemuelewa?
Unapenda wanaume wa sifa zipi?
He.
Kwenye sifa hapo sasa. Napenda wanaume warefu, asiwe mweupe sana. Akiwa mweupe sana kwa kama shoga huyo sasa au mdada. Alafu nataka mwanaume ambaye yuko romantic basi.
Yuko romantic. Hapo kwenye romantic tuambie vitu viwili vikubwa yani.
Romantic. Yaani zile baby baby nyingi. Alafu yani asiwe anaona aibu kunitambulisha kwa marafiki zake, bwana huyu ndo shemeji yenu. Yani mimi ndo napenda hivyo vitu.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Kwa kumalizia, kati ya Cristiano Ronaldo na Messi unampenda nani?
Japo mechi za Ulaya sijui sana. Ila Cristiano Ronaldo.
Kwa nini Cristiano Ronaldo? Sababu mbili.
Sababu mbili, anafunga magoli mengi. Alafu ni handsome boy. Alafu ni vitu vyangu mrefu.
Okay. Kati ya Diamond na Alikiba unaenda na
Diamond, Alikiba.
nani?
Kwenda nao vipi?
Yaani hapo unamchagua nani? Unaambiwa toka na mmoja hapa, unamchagua nani?
Diamond anasukasuka manywele. Mimi sipendi mwanaume anasukasuka anaweka maeleni, sipendi. Japo ana tattoo vitu vyangu ila Diamond hapana. Namkubali kwa nyimbo zake ila yeye kama yeye hapana, siwezi kutoka naye. Alikiba nampenda, anajielewa, hasuki, hana tattoo, havai maeleni, yani mwanaume anayejielewa yuko smart.
Yes.
Kwa hiyo nampenda Alikiba. Diamond kama simpendi.
Kwa hiyo hapo unaondoka na Kiba.
Hapo naondoka na Kiba.
Okay. Kati ya Harmonize na Rayvanny unaondoka na nani?
Alafu unanipambanisha. Rayvanny wa kwetu Mbeya. Harmonize. Asema Harmonize hata nikimkubali Harmonize anapenda wanawake wenye makalio, wenye nyashi kubwa, mimi sina.
Yeah.
Naondoka tu na Rayvanny.
Hapo utaondoka na Rayvanny. Okay, Marioo na Mbosso unaondoka na nani?
Jamani. Marioo nampenda, Mbosso nampenda. Hapo. Mbosso ana wanawake wengi sana. Ila anakala malaya. Bora hata Marioo ana mke mmoja, naweza hata nikawa mke wa pili. Marioo.
Unaondoka na Marioo. Kwa kumalizia, kati ya Vanilla na Ibra unaondoka na nani?
Ibra.
Kwa nini Ibra?
Ibra nyimbo zake zinanikosha sana. Mimi si nimeumizwa, kwa hiyo nikisikiliza nalia sana.
Okay.
Sana, nakumbuka mengi. Nyimbo za Ibra zinanikosha kuliko za Vanilla.
Nyimbo za Ibra.
Na yeye nampenda, anaimba kwa hisia yule kaka.
Kwa movie kati ya Big Boss na Memkwa, wewe unaondoka na movie gani?
Memkwa.
Memkwa School. Kwa nini Memkwa?
Memkwa School naipenda. Kwanza Steve nampenda jamani, yule kaka.
Ndio.
Ananikosha. Hata nimejaribu kumDM lakini nini alirespond message zangu, ila nampenda sana. Natamani hata kuingia hata kwenye Memkwa kuigiza kwa sababu mimi ni mwigizaji.
Okay.
Kwa hiyo kama ananisikia nampenda sana, natamani kuingia kwenye Memkwa, nampenda Steve.
Okay. Kwa kumalizia, Zuchu na Nandy unaondoka na nani?
Zuchu na Nandy. Hapo Zuchu napenda anavyovaa. Nandy ana sauti nzuri. Nandy, Zuchu. Kiukweli mimi napenda nyimbo za Zuchu.
Okay.
Kwa hiyo naondoka na Zuchu.
Unaondoka na Zuchu. Okay, neno moja kwa mabinti wenzio ambao wanakutazama.
Neno moja. Kwa nani? Kwa mashabiki?
Hey, mabinti wenzio wa Tanzania unawaambia nini?
Tupunguze kusnichiana. Yaani urafiki, marafiki masnichi. Kwa hiyo yani hapo mimi ninachowashauri tupunguze kusnichiana kwa wapenzi. Sijui shemeji, sijui nini, yani ushemeji shemeji sana. Unaharibu sana mahusiano, ndio unavunja urafiki.
Okay.
Basi hilo tu.
Sasa mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Okay.